E bana, wiki hii mambo mengi sana yametokea katika mitandao ya kijamii na mimi najaribu kukuonyesha yale ambayo yametokea katika wiki hii kwa haraka haraka sana. Basi tuanze na Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Wao wawili walianza kurushiana maneno makali kupitia mitandao ya kijamii, na baada ya hapo Diamond nafikiri alimwomba Zari the Boss Lady avute ile posti, kwani Zari the Boss Lady alimwongelea Diamond Platnumz vibaya. Pamoja na hayo basi, akaja Rayvanny Vanny Boy ambaye kwa hivi sasa anasakata kubwa sana kati ya mwanamke wake wa zamani ambaye ni Paula Kajala. Paula Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram alijaribu kumwambia Rayvanny Vanny Boy maneno ambayo kidogo yanaleta itifaki ambayo inaweza ikasababisha basi watu wengi wakawa wanajiuliza huyu wanayemwita Zari na Fantana, basi kisi ndo ilikuwa changamoto kubwa sana katika ukurasa wa Instagram, maana Diamond Platnumz aliangalia alivyomkisi mwanamke huyu katika video ile, ambapo kuna video ambayo ilikuwa imetoka ni movie inaitwa Young African Famous, ambako Zari the Boss Lady ndiye mmoja kati ya watu walioshiriki katika movie hiyo, na maneno yaliyokuwa yameongeleka katika movie ile ilikuwa kama vile kum-underrate Diamond Platnumz, kum-underrate Zari the Boss Lady ambaye ni mwanamke wake ambaye ameshafunga ndoa na mwanaume mwingine kwa hivi sasa. Sasa alikaja tena sakata lingine kwamba Paula alikuwa anamrushia maneno Rayvanny Vanny Boy kutokana na ile reality show iliyofanyika na Zamaradi TV na kuonyesha baadhi ya picha zake zikiwa zinamwongelea maisha ya Paula kwenye maisha ya Paula, kwamba Paula anasema kwamba Rayvanny Vanny Boy ndio aliyokata utepe ambao unamaanisha kwa watu wazima watakuwa wamenielewa kwamba mwanamke anapomaliza utoto basi kuna kitu ambacho kinaitwa kwa Kiswahili kinaitwa bikra. Sasa bikra, ndipo hapo Rayvanny Vanny Boy akaanza kutoka na maneno makali sana na kusema kwamba niliachana na wewe kwa sababu ulikuwa una date na kaka yangu ambaye nilikuwa namheshimu sana katika swala zima la mziki. Sasa hilo swala zima la mziki ambalo Rayvanny Vanny Boy ameliongelea, basi inawezekana ni Harmonize au ni Diamond Platnumz. Hapo ndipo maswali mengi yanayopata mashabiki wa Rayvanny na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Je, ni yupi aliyetembea na rafiki yake au mpenzi wake na Rayvanny Vanny Boy kabla ya kuachana? E bana, watu wengi wamesema kwamba ni Diamond Platnumz, lakini mimi ninakupa za chini chini kabisa kwamba ni Harmonize. Basi Harmonize ndio mmoja kati ya mtu alipatwa na sakata kubwa sana la mahusiano kati ya mtoto wa Kajala na yeye. E bana, mimi sitakuwa na mengine mengi, basi nikusogezee tena taarifa nyingine zitazojiri katika mitandao ya kijamii. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.